Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro bado linaendelea na operation zake katika kuweka mkoa huu salama, kama ambavyo tumeongea siku za nyuma hapo kwamba tutaendelea kufanya operation kuhakikisha kwamba tunadhibiti aina zote za uhalifu, na hiki ndio kinachoendelea. Kwa hiyo kwa wakati huu jeshi letu la polisi linamtafuta dereva wa gari namba T 301 DPG ambapo tera lake ni namba T 562 DNZ. Huyu tunamtafuta, hili gari lake ni aina ya Mitsubishi Fuso. Tunamtafuta kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya ambazo mnaziona hapa, aina ya bangi. Kimsingi dereva huyu amelitelekeza gari lake baada alipobaini kwamba polisi wako wanamfuatilia, alikuwa ameingia mtegoni. Tukio limetokea usiku wa kuamkia leo tarehe 31 huu mwezi wa 12 hapa maeneo ya Soli, hii ni kata ya Mangae, ni wilaya ya Mvomero, na polisi walikuwa wamepata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kuna madawa ya kulevya ambayo yanatoka maeneo ya huko porini huko mbali kuja yanataka kusafirishwa kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeweka mtego, na katika mtego huo tumefanikiwa kukamata hii madawa ya kulevya, uzito wake ni kilo 430, lakini tuna pikipiki hizi sita, hizi zilikuwa zinatumika kusafirisha kutoka huko tunakotoka kuja kuleta maeneo haya, na zile zikawa zimewekwa mbaroni. Kwa bahati mbaya hao wameweza kukimbia kabla ya kuweza kuwa wamekamatwa. Ndio maana tunasema kwa tunawakamata wamiliki wa hizi pikipiki ambao ni sita, ni wamiliki wa madereva, lakini pia na hili gari dereva yake pamoja na mmiliki, tuweze kufanya naye mahojiano juu ya hizi dawa ambazo zimekamatwa. Hili gari ukiangalia mifuko mingine hii ni chakula cha kuku na kilikuwa kinasafirishwa kutoka huko Iringa kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo njia aliyoitumia katikati ya chakula kile cha kuku ndio unakuta anaweka ile mifuko ya bangi. Kwa hiyo kwenye ukaguzi wa kawaida tu sio rahisi polisi kuweza kung'amua mpaka uwe na taarifa. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi ambao wanatupa taarifa za kuweza kufanikiwa. Lakini vinginevyo akifunua tu unaona ni chakula cha kuku na harufu ya chakula cha kuku inakuja, basi unaweza ukakata tamaa, mpaka uwe na taarifa za ziada.
Idi Suleiman Mkomeni ni kiongozi katika kitongoji hiki cha Makang'wa. Hapo kuna bango tayari lishakamatwa na kuna lori kubwa tu limeshakamatwa. Nikamshukuru Mungu akasema kweli sasa hatima yetu inayokwenda kwa doria hizi jeshi la polisi liko macho. Nilishukuru kwa hilo. Baadaye ndo akaja afande Mashaka akanifuata, bwana, twende eneo la tukio, twende ukatusaidie.
Mimi kwa jina naitwa Christopher Gabriel Maona, nakaa Morogoro, mtaa wa Kasanga. Jambo hili ukiona bodaboda akatoa plate number ujue ni pikipiki ya matukio, inafanya matukio ya uhalifu katika jamii, endapo kupakiza vitu ambavyo visivyotambulika na pia na madawa ya kulevya pia na matukio mbalimbali, ili isitambulike kwamba ni ya wapi au ni ya nani.
Lakini wakati huo kwenye hizo operation zetu kuna mtu mmoja naye amekamatwa. Huyu anaitwa Ahmad Salum Mlali. Huyu ana miaka 61, ni mkazi wa Kimamba B, wilaya ya Kilosa. Huyu tumemkamata akiwa na silaha mbili, moja ni ya shotgun, nyingine ni rifle. Na lakini pia alikuwa na maganda ya hizo bunduki kiasi cha maganda 71 ya risasi shotgun na rifle. Lakini pia tumemkamata akiwa na miba 256 ya mnyama anaitwa nungunungu. Kwa hiyo tunamtuhumu kutokana na taarifa zetu kwamba anashiriki kwenye uwindaji haramu kutokana na kutwa na hiyo miba nungunungu ambayo ni nyara ya serikali, lakini pia kumiliki hizo silaha bila kuwa na vibali. Kwa hiyo watu wote hawa upelelezi utakapokamilika, maana yake tutawafikisha kwenye mikono ya sheria kwa maana ya mahakama.